Sasa tuelekee huko Uganda. Mamilioni ya wapiga kura nchini Uganda wamejitokeza kushiriki uchaguzi mkuu leo hii. Uchaguzi unafanyika chini ya ulinzi mkali, kuzimwa kwa mtandao pamoja na madai ya kukandamizwa kwa upinzani. Rais Yoweri Kaguta Museveni mwenye umri wa miaka 81 anawania urais kwa muhula wa saba kwa tiketi ya chama cha National Resistance Movement, yani NRM, dhidi ya mpinzani wake ambaye ni msanii Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine wa chama cha National Unity Platform. Chebet Birir na taarifa hiyo kwa kina.
Vituo vya kupiga kura katika maeneo kadhaa nchini Uganda havikufunguliwa mapema kama ilivyotarajiwa. Zoezi hili limefanyika wakati serikali ya Uganda imeripotiwa kuzima mitandao ya kijamii na tovuti, huku mashirika ya haki za binadamu yakiripoti kukandamizwa kwa haki za binadamu wakati wa kampeni. Mgombea wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine atoa taswira kamili ilivyo Uganda.
Why would the people of Uganda be denied the right to communicate, and why the Ugandan election should be held in the dark?
Taarifa pia zinaonyesha kuwa karatasi za kupigia kura hazikuwasilishwa na mashine za kibiometriki zilizotumika kuthibitisha utambulisho wa wapiga kura zilikwama.
I put my right chinkumu, that's what they call thumbprint. The machine did not accept it. I put my left, it did not accept it. Why? It could be that when we took them, we used a different angle. When you put an angle, it may.
Uganda haijapata mabadiliko ya madaraka ya amani kati ya viongozi waliochaguliwa tangu ijinyakulie uhuru mwaka wa 62. Tume ya uchaguzi ya Uganda ama EC inasimamia uchaguzi huu. Jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Afrika, COMESA na IGAD imetuma wajumbe wa ukaguzi kufuatilia kwa karibu uchaguzi huo. Zaidi ya wapiga kura milioni 21.6 walisajiliwa nchini Uganda. Matokeo ya kura za urais yanatarajiwa kutangazwa kufikia Jumamosi. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka